Kampuni au taasisi unayotokea, alafu tuambie unaonaje maandalizi ya maonyesho ya 32 ya kilimo na mifugo maarufu kama Nane Nane hapa Dodoma, na labda uwaambie watazamaji kitu gani hasa ambacho mmejiandaa kwa ajili ya kuwaonyesha Watanzania katika maonyesho hayo. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Michael Charles Bishubo. Mimi ni afisa uendelezaji wa masoko pamoja na bidhaa kutoka kampuni ya Longping AgriScience Tanzania. Kampuni yetu makao makuu yake ni Brazil, lakini pia tumesambaa katika nchi mbalimbali hapa duniani ikiwa ni pamoja na Tanzania. Kuhusiana na maandalizi ya maonesho ya 32 ya kilimo kwa mwaka huu yamekuwa ni kwa namna ya pekee na ya tofauti sana. Tumeona mwamko mkubwa sana wa washiriki ikiwa ni pamoja na makampuni kama sisi, lakini pia wadau wengine mbalimbali ambao ni wanatusaidia kwenye hii sekta ya kilimo ikiwa ni pamoja na serikali, pamoja na asasi na taasisi zingine ambazo ni binafsi na za kiraia. Lakini pia sisi kama Longping hapa katika kipando chetu tumejiandaa kuonesha mazao makuu matatu ambayo ndio mbegu tunayoiuza hapa Tanzania. Kampuni yetu inafanya vizuri zaidi kwenye upande wa mbegu, lakini pia tuna kemikali, isipokuwa kwa leo tutawaonesha au kwa maonesho haya tumekuja zaidi kuonesha mbegu yetu ya mahindi, mbegu ya soya pamoja na mbegu ya mtama. Mbegu ya mahindi tulionayo hapa ni mbegu ambayo asili yake ni Brazili, ni mahindi ya njano ambayo yanatumika kwa ajili ya lishe. Haya mahindi yapo ya aina mbili. Yapo mahindi kwa ajili ya kuchoma na yapo mahindi mazuri kwa ajili ya kutengeneza unga au unaweza ukatumia kwa ajili ya ugali au uji. Lakini pia tuna mbegu za soya ambayo ina sifa ya kuwa na mafuta mengi pamoja na uzao mkubwa, na tuna mbegu nyingine ya soya ambayo yenyewe ina protini kwa wingi lakini pia inazaa kwa muda mfupi. Hapa pia kwenye kipando chetu tuna mbegu ya mtama ambao ni mtama mfupi, ni hybrid kutoka Brazil. Yenyewe ni mtama ambao una rangi ya brown, lakini sifa yake ni mtama unaopendwa zaidi na ndege, kwa maana ya kwamba huu mtama unaweza ukatumika hata kwenye kimea cha kutengeneza vinywaji kama bia na kadhalika. Kwa upande wangu mimi binafsi nimefarijika sana kushiriki Nane Nane mwaka huu kwa sababu napata kujifunza mengi kutoka kwa wenzangu, kutoka makampuni mengine, kutoka kwenye taasisi za kiserikali ambao wameshiriki. Ushirikiano ambao tumekuwa nao kuanzia tunaanza maandalizi mpaka sasa hizi ambapo tunaenda kuianza wiki ya Nane Nane kuelekea kilele siku ya tarehe 8, umekuwa ni ushirikiano mkubwa sana. Ni kama vile huwezi ukagundua kama ni makampuni tofauti, ndugu mtangazaji.
Labda Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinakabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinaikabili sekta ya kilimo, lakini ukiachilia mbali magonjwa na visumbufu vingine vya mimea, haswa katika mazao kama ya mahindi. Labda nyinyi kama kampuni yako ilivyoitambulisha, mbegu zenu ziko zinatija kiasi gani katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia katika visumbufu na magonjwa mengine?
Asante ndugu mtangazaji. Mbegu zetu sisi hususan mbegu za mahindi, kwanza zina sifa kadhaa ambazo zinamsaidia mkulima kuendana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwanza kabisa kuna mbegu ambazo zinakomaa mapema. Ukomavu wa mapema unahakikisha kwamba hata kama mvua sio ya uhakika, bado mkulima ana uwezo wa kupata mavuno ya kutosha. Kuna mbegu ambayo inakomaa kwa siku 110 mpaka 120, lakini kuna mbegu ambayo inaenda mpaka siku 130. Hizi ni siku za kuvuna baada ya kupanda. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo. Sifa ya pili ni ustahimilivu wa magonjwa pamoja na wadudu. Ni mbegu ambazo kama unavyoona mwenyewe mimea haijashambuliwa na magonjwa, haijashambuliwa na wadudu, pamoja na kwamba tunatumia viuatilifu kwa ajili ya kukinga, lakini bado zina uwezo mkubwa sana wa kustahimili wagonjwa pamoja na magonjwa pamoja na wadudu. Tunafahamu kwamba kadri joto linavyozidi kuongezeka ndivyo tunavyozidi kupata mgandamizo au pressure ya magonjwa pamoja na wadudu. Lakini kwa mbegu hizi tulizonazo zinastahimili sana changamoto hizo.
Labda mkulima ambaye atakuwa anakutazama, Akashawishika kuja, labda hizi mbegu anazipata kwa unafuu kiasi gani na anafanyaje kufika hapa kupaelewa hapa Nane Nane sehemu ambayo unapatikana kabisa?
Tunapenda kuwakaribisha wakulima wote ambao watakuwa na shauku ya kujua sisi Longping ni kina nani na bidhaa tulizonazo ni zipi. Sisi tunapatikana kwenye barabara hii kuu, baada tu ya nguzo kutoka kwenye kipando cha Dodoma Jiji, kipando kinachofuatia ni kipando cha Longping AgriScience Tanzania. Sio pagumu kufika kwa sababu tupo barabara kuu. Lakini pia kwa upande wa mbegu yetu, unafuu wake pamoja na gharama zake, sisi tunauza mbegu kupitia mfumo wa ruzuku, ambao mfumo huu unamruhusu mkulima kupata mbegu kwa bei elekezi iliyowekwa na serikali, ambao inafika shilingi 16,000 kwa mfuko wa kilo 2. Kwa hiyo mkulima atapata faida ya kufaidi mbegu zetu kupitia mfumo wa ruzuku.